Naomba tuketi. Awali ya yote, kwanza tunamshukuru Mungu ametujalia tupate nafasi hii pamoja na ibada ya kumbariki mchungaji, lakini tumekuwa na utaratibu kila mwaka kuwa na kikao cha kazi. Kwa hiyo tumeitana baada ya hapa tuwe na kikao kama wachungaji kwa ajili ya mipango ya 2020. Jambo kubwa ambalo lipo, kama ni kweli, nimeangalia kwenye mtandao asubuhi, sijui kama kusikia au nimeona, nimesoma kama watu 20 hivi wamekufa. Sasa sijui jana, sijui leo, kwa sababu nilikuwa nasoma haraka, kwa ajili ya kukanyaga mafuta kwenye maombezi kwa Mwamposa wapi Moshi. Sasa jamani, kwa kweli mimi nikahuzunika sana. Sisi kama kanisa, kama watu watafika wavie hapa. Sasa nimesoma hivyo, lakini sijui watanani, lakini kama hivyo kwa kweli ni masikitiko makubwa sana sana. Sasa sijui tufanye nini ili tunani, lakini ni vizuri sana sehemu ya kanisa wasifie watu na vitu ambavyo ni hatarishi sisi kama wanakanisa tuviepuke ili visilete madhara. Image ile inakuwa mbaya, mahali pa kwenda kupona watu wanatoka maiti, hii haipendezi. Mchungaji Kikoma, Principal wa Bible School, shika Biblia usome neno hili, neno la Mungu kutoka Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya 12 na mstari wa 12 mpaka 27. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 na mstari wa 12 mpaka 27. Kabla ya kusoma tuombe. Mimi ndiwe Bwana, umetuleta asubuhi hii sisi watumwa wako tusiokuwa na faida, kila mtu na mizigo yake, kila mtu na mawazo yake. Tumekuja kwako Bwana, tuone uso wako. Kama ni kweli kuna ndugu zetu wametangulia katika kusukumana kwa ajili ya kutafuta uzima, hatujui kama uzima wa rohoni au uzima ni wa mwili. Bwana uwarehemu, na kama wamekuja kwako Bwana, wape pumziko la milele. Tunajua kwako Bwana ndiyo yako makao mengi, lakini ndiyo umetutengenezea njia, sio njia kama hiyo Bwana. Kwako tukija kama siku ya leo hapa, tunataka tupate uzima wa rohoni na uzima wa mwili. Bwana umetukutanisha na wapendwa mbalimbali kwa ajili ya kazi yako, lakini ndugu na marafiki hapa leo wamekuja kwa ajili ya kusali. Oh, lengo letu Bwana ni kutoka tukiwa wazima ndani ya mwili na ndani ya roho. Asante kwa sababu umetustahilisha Bwana kwa ajili ya asubuhi. Tunaamini Bwana utakuwa pamoja nasi, kwa jina lako takatifu, amen.
Ni waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ile ya 12 mstari ule wa 12 mpaka wa 17. Neno la Mungu linasema, maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Mguu, nitarudia, mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo?
Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili, je, si la mwili kwa sababu hiyo? Kama mwili wote ukiwa jicho, ku wapi kusikia? Kama wote ni sikio, ku wapi kunusa? Ku wapi kusikia? Kama wote ni sikio, ku wapi kunusa? Somo letu linakomea hapo, na Bwana alibariki. Amen.